Amewaacha kwenye mataa. Amewaacha kwenye mataa.
Imbisha, imbisha, imbisha.
Tumevuka milima na mabonde kufuata mkwiza huo.
Tumevuka milima na mabonde kufuata mkwiza huo.
Tumevuka milima na mabonde kufuata mkwiza huo.
Mnazi wote
amewaacha kwenye mataa.
Mnazi wote
amewaacha kwenye mataa.
Mnazi wote
amewaacha kwenye mataa.
FUKUTU, maisha yamevurugika. FUKUTU, mapenzi yameungua. Mtoto mmoja katikati ya vita, akili ya ndani ya nyumba ya siri. FUKUTU, damu imeongea. FUKUTU, ukweli umeamka.
Wanangu nimewaiteni, haswa wewe mkubwa wewe. Unajua ukiwa na mzee lazima akupe mambo yenye faida ya baadaye. Rafiki yako ameoa, na mtu akioa akili zake zinakuwa zinashikiliwa na watu wawili, ye mwenyewe na mkewe. Kwa hiyo ukimwona rafiki yako amekosa, mwelekeze, na wewe ukikosa akuelekeze. Umenielewa?
Nimekuelewa sana baba. Na nakuomba wewe ondoa hofu. Sio, unanielewa?
Nakuelewa.
Ondoa nini? Hofu. Mimi wa kwanza kuoa. Yes ndo ameoa. Kwa hiyo amenikuta kwenye ndoa. Nitamuelekeza njia inavyokuwa. Bana, umekosea hapa. Nenda hivi, nenda hivi, nenda hivi. Kwa sababu naamini ananitegemea sana kwenye masuala ya ushauri. Kwa hiyo akibadilika nitajua na nitamrekebisha. Usijali baba.
Sawa.
Mimi nikajua unataka uniulizie habari za Gwanta hapa chuo.
Bwana Gwanta, issue ya chuo ipo tu. Ila nimemuita kama shahidi asikie mimi nini nakuambia wewe kama kaka mtu.
Ndio. Basi mimi nimekuelewa, haina shida, ondoa shaka.
Basi kama umesikia, mimi nashukuru.
Ndio.
Uzingatia niliyokuelekeza.
Basi sawa. Maana inabidi niende kwa dada kule aliniita. Kwa hiyo sikupata muda wa kwenda, labda niende sasa hivi nikaongee naye kwanza.
Sawa, haina shida.
Wewe Gwanta. Yaani nikwambia kuna mwalimu inabidi ukamuone, ulienda?
Kwa mwalimu nishaenda na tumeongea, yameisha. Ameniambia tu pale niende nikaripoti kesho.
Kwa ulivyomuona vipi, yuko vizuri kidogo?
Yule anajitahidi tofauti na mwalimu ambaye tulikuwa nayo mara ya kwanza.
Anapenda chuo huyo.
Inanogea.
Tutauza hadi majumba. Ili mradi usome mwanangu.
Huyo atasoma tu.
Usiwe wasiwasi, utasoma, mimi ndo bwaje.
Basi sawa faza.
Basi haina shida. Mimi ngoja nitangulie kwanza. Wewe utatoa stori hizo.
Haya sawa.
Kulikuwa na ndoa ya furaha.
Nadhani wanangu hamjambo.
Sisi tunashukuru Mungu.
Ndiyo, ndio.
Hatujambo. Vipi mama mwachaje?
Yule kule hajambo, nashukuru yuko salama.
Ndio.
Ni moja shughuli zake za kufua fua huko. Badi.
Naam.
Mama mkwe hajambo?
Ya, mama mkwe wako hajambo, lakini ametoka, ameenda kuangalia maji hapo kisimani.
Imekuwa vizuri sana kwa sababu hii mada nitakayozungumzia pia hata yeye hakufaa kuwepo.
Hamna shida baba, sisi tupo hapa tunakusikiliza.
Mimi nimekuja huku, mada nitakayoiongea haikufaa ninyi niwaiteni nyumbani ili mama asikie. Unaona? Sababu haya ni maneno ya hekima nitakayoiongea kuambia ninyi wanangu.
Ndio.
Limboa.
Wewe ndio umekuwa kwanza kuoa. Nadhani unajua sheria na taratibu za ndoa. Lakini Badi mwanangu ndio kwanza umeoa juzi. Hujui chochote kile. Nikuombe, lolote lile utakalolipata kwenye ndoa, changamoto yoyote, muulize mwenzio. Huyu ndiye atakayekupa wewe mlolongo mzima wa taratibu za ndoa. Sijui unanielewa?
Nimekuelewa baba.
Lakini pia Limboa, ninyi sasa si marafiki, ni zaidi ya urafiki, ninyi ni ndugu. Tazama tunavyokwenda mimi na Gwaje, na ndivyo hivyo hivyo mnavyokwenda ninyi, kwa sababu ninyi ndiyo mliotuunganisha mimi na Gwaje kwenda vizuri.
Ndio.
Lakini pia hata mama yenu naye anashukuru sana jinsi tunavyokwenda mimi na Gwaje, pia hata ninyi. Niwaombeni.
Shikamoo dada.
Marahaba ndugu yangu, kwema?
Kwema. Alafu mguu ulikuwa unakuja kwenu kuja kuaga.
Unaelekea wapi?
Naelekea shule, si unajua tena masuala ya kambi darasa la 7.
Unajua ndugu yangu mimi nilishasahau kabisa, nilipitiwa.
Ha, dada ulisahau?
Kabisa kabisa ndugu yangu.
Huu urafiki uwe wa kudumu. Pasitokee tatizo lolote lile litakalokwaza hili jambo. Sijui mnanielewa?
Tunakuelewa baba.
Leo wewe umeoa, vizazi vyenu vitakavyopatikana basi navyo pia vifuate mlolongo huu tunaokwenda. Lakini msikose kukaa na wake zenu mkawaweka sawa, maana isije ikaonekana sisi tunakwenda vizuri, ninyi mnakwenda vizuri, lakini wanawake wanakwenda ndivyo sivyo, itakuwa haileti maana. Mimi sidhani kama kuna sababu ya mimi nikae na hao wake zenu nizungumze nao, itakuwa sawa, lakini haileti maana. Ila ninyi wenye ndoa, ninyi ndio wenye kuzingatia kuwaweka wake zenu sawa, mkawapa hosia, mkawapa mawazo na kila kitu, wakajua namna gani ya kuweza kwenda. We mkeo akifika kwangu kama kawaida, na mkeo wewe akifika kwa mwenzio huyu sawa. Sijui unanielewa hapo, sijui. Dumisheni sana undugu wenu. Sitaki kusikia kama mmoja wapo amekwazwa na mwenzie.
Nianze mimi. Wewe mimi mdogo wangu, mimi nimetaka kuoa. Baba, labda nikuondoe hofu. Hayo yote sisi tumeyasikia na naamini hakuna mtu yoyote ambaye anaweza kuvunja urafiki wetu.
Sawa sawa.
Kila kitu kitaenda sawa. Si unaelewa baba?
Sana.
Kwa hiyo wewe ondoa hofu. Hilo swala haliwezi kutokea. Kuvunja urafiki wetu? Ah, wapi. Tumeshibana sana.
Sawa sawa.
Na labda baba nikwambie kitu kimoja. Yaani Limboa sasa hivi sio rafiki yangu tena. Limboa sasa hivi ni ndugu. Ni bro. Anitegemea kila jambo.
Ndio.
Kwa hiyo hatuwezi kukuangusha kuhusu hilo. Tuamini bwana wanao.
Siku ya leo imekuwa njema sana kuyapata maneno kutoka kwa mzee.
Mzee Katele ndio hapa mfika sasa hapa.
Unajua safari yetu leo ni ya baraka.
Ndio.
Yaani kabla hatujatoka tu mzee ameingia.
Na ameingia muda mwafaka.
Mzee, labda niseme kitu. Sisi tunajivunia kuwa na mzazi mwelewa na mwenye mambo mengi ya kutuelekeza. Unajua kuna wazazi wengine wakiona watoto wao wanaenda ovyo wanawaacha. Wanaenda safi wanawaacha. Lakini hata ushauri hawawapi.
Na mbona kama dada uko sawa?
Hamna ndugu yangu, mimi niko sawa, kwa tu na amani. Sasa tuelekee nyumbani kule, maana nilikuahidi nitakugea chochote kitu kwa ajili ya masuala ya kambi. Kwa hiyo tuelekee nyumbani kule nikakupa chochote kitu kile.
Ah, sawa twende.
Haya.
Kwa hiyo sisi tunashukuru. Tumempata baba ambaye anaelewa nini watoto wake wafanye.
Mwenyezi Mungu awalindeni.
Amina.
Lakini Kabla sijatoka, maana sije tukaongea mengi sana mpaka mke anafika hapa anatukuta ikawa wana nini wale. Ila nikupe agizo moja. Huyu rafiki yako. Simesikia mwanzo nimesema wewe mkorofi mkorofi. Anatembeza pikipiki vibaya huyu. Yaani akipata pikipiki ilivyo. Juzi amejikwangua kidonda, unakiona kidonda hiki? Amejikwangua juzi hiki. Kafika nyumbani pale na bidamu chapa, baba huna dawa. Sasa mimi nishakuwa daktari tena. Lakini uchungu wa mwana nimechukua dawa nimempa akaweka. Sasa hali hii hapa ni mbaya, si mzuri. Mimi naondoka.
Sawa mzee Katele bwana, nimekuelewa.
Unaona Badi? Nilikuambia usiendeshe pikipiki ukiwa umelewa.
Ndio bwana, kwa stress za hapa na pale tu. Lakini sasa hivi nimepunguza ile pa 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 pa. Sababu nataka kupaa.
Sasa yule ajui we kama ulilewa ndo ukaendesha. Ningemwambieje?
Ah, tatizo. Unajua mzee Katele, mada zitakuwa nyingi sana hapa.
Oya, twende jiandae twende.
Kulikuwa na ndoa ya furaha, tabasamu nyuma ya majeraha. Badi akaficha ukweli wake, mwana akaingia kwenye giza. Rafiki akaja kama msaada, lakini moyo ukaanza kuungua. Kulikuwa
Mke wangu, nimechoka.
tabasamu nyuma ya majeraha. Badi akaficha ukweli wake, mwana akaingia kwenye giza. Rafiki akaja kama msaada. Kulikuwa na ndoa ya furaha, tabasamu nyuma ya majeraha. Badi akaficha ukweli wake, mwana akaingia kwenye giza.